Mambo vipi? Mimi naitwa Mzee wa Mikito. Kama kawaida kumekuwa na siku mbili hizi zina uzushi kuhusiana na kifo cha mfalme wa muziki wa Bongo Flava ama Hip Hop Professor Jay Joseph Haule, mzee wa Mitulinga. Sasa hizi stories zinaendelea kutambaa kwenye mitandao. Mimi nimemtafuta Fanani. Najua Fanani ni moja kati ya watu wa karibu sana Professor Jay na moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaunda pamoja kundi la Hard Blasters. Nakumbuka HBC kipindi hicho akitamba na ngoma za Chemsha Bongo, yes, na Mamsap kwenye moja ya album ambayo ilifanya vizuri sana hapo awali na kufungua milango mingi ya Bongo Flava. Fanani huyu hapa anafunguka zaidi ili kuzima utata huu ambao unazushwa kwamba Professor Jay hayuko tena duniani.
Na kama mnavyojua kwamba Hard Blasters is a family, na mimi kama Fanani pamoja na Big Wile ni part ya familia ya Haule na ukoo mzima kiujumla. Tumekuwa kwenye matatizo yote pamoja, tumekuwa kwenye kila jambo pamoja. Kilichotokea jana ni mambo ya wanadamu, kwa sababu kaka yuko hospitali, lakini nashukuru Mungu anaendelea vizuri, kwa sababu tunawasiliana mara kwa mara na wanafamilia ambao wapo karibu pale, na maana mkewe pamoja na mdogo wake Simple X pamoja na Black Rhino anaendelea vizuri. Kilichotokea jana ilikuwa ni uzushi. Hata mimi jana kusema kweli simu yangu ilikuwa very disturbed. Nilitaka kuzima, lakini nikaona nisipozima naweza nikawapa watu go ahead ya kuona kwamba jamaa hapatikani au hajapokea, basi huenda kinachozungumzwa ni kweli. Kilichozungumzwa jana ilikuwa ni uzushi tu kama uzushi mwingine wa kuweza kusema kwamba profesa amefariki. Huo ni uzushi wa wanadamu. Maisha ya profesa bado yako mikononi mwa Mungu na Mungu bado anaendelea kumpambania katika hili. Kwa hiyo cha msingi sisi ambao ni ndugu zake, wapenzi wake na Watanzania kwa ujumla, ambapo wanampenda Professor Jay kwa ajili ya muziki wake ambao kwa namna moja au nyingine inaweza kubadilisha maisha ya watu kutokana na ukweli na uhalisia ambao unazungumzwa. Tuendelee kumwombea ndugu yetu, tuendelee kuonyesha upendo.
Mzee wa Mikito Nunu.